Bwana mtazamaji, Nakivona Sports, sasa ndo safari inaelekea kuanza kurudi kuelekea Arusha, na hii ndio ubaya malejendari ubwela basi la mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba tawi la mpira pesa Magomeni Mikumi. Waandishi tumeandamana nao kwenye safari yao. Bwana, mashabiki wanachama ndo hao unaweza kushuhudia mwandishi ni tumeandamana nao waandishi tuko wengi sana, na ndo safari inaanza kuelekea Arusha kutoka hapa njia panda ambako tulisimama kwa muda watu angalau wapate kifungua kinywa na safari hii iendelee, na ni safari ndefu kutoka Mzizima tunaelekea Arusha. Nataka katupe maneno machache tukiwa tunaanza safari yetu kuelekea Arusha. Bwana kiongozi, mambo vipi?
Bana, fresh fire moto, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tuko njia panda ya Himo. Target ni kwenda kupata alama tatu Arusha.
Uliona ile ilikupa maana gani?
Feitoto ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kubeza katika wachezaji wa ndani hapa Tanzania tuliokuwa nao. Ni mchezaji mzuri, anajituma, ana vitu vyote. Ana nguvu, ana spidi na anaupenda ule mpira. Kwa hiyo mimi kama mimi kuona amevaa jezi ya Simba nilifarijika, nilifurahi make unapovaa jezi ya Simba unaonekana kabisa hata wewe mwenyewe kidogo una mahaba nayo. Maana huwezi ukavaa jezi. Kwa mfano kama mimi unavyotaka kuniambia unaweza kunikuta navaa jezi umepata suluhu. Kwa hiyo wakae waelewe mchezo wa mpira ndio jinsi ulivyo. Mambo mengine tuliachie technical bench na wachezaji wetu. Lakini kwa kikosi tulichokuta tunakwenda kunyanyua kwapa pasi la shaka na yote kaka.
Mnakwenda
kunyanyua kwapa, tunakwenda kunyanyua ndoo. Kwa hiyo waache likaka, watulie, waendelee kuisupport timu yetu kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Shaka waondoe.
Mchezo uliopita tulimuona kijana Feisal kavaa jezi ya Simba, alibadilishana na Shomari Kapombe nambari 10.
Sana ni mchezaji mzuri. Kwa mimi nilifarijika kuona amevaa ile jezi.
Juzi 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 jana kwa juzi juzi kwa jana tulikuwa pale Bunju, Mo Bunju Arena kwenye Media Day, na waandishi tulipata nafasi ya kuzungumza na kocha wa klabu yako ya Simba, Fadlu Davids. Miongoni mwa masuala ambayo tulimuuliza kuhusiana na wachezaji ambao walipata majeraha, waliondoka kwenye walipata majeraha kwenye mechi dhidi ya Azam. Akasema mpaka pale tunaongea naye alisema anahisi Shefu na Malone anaweza sio sehemu ya kikosi, lakini pia na wasiwasi na Kamara na afya yake na mambo mengineyo. Mnakwenda kwenye mchezo mgumu dhidi ya Mangush Coastal Union na mnaweza mkamkosa mtu kama Kamara, mkamkosa Shefu na Malone. Nini ambacho unaweza ukakisema kama mshabiki?
Sio jambo zuri la majeruhi, lakini ndio jinsi ilivyo. Mtu kishakuwa majeruhi hamna jinsi, na katika miaka yote mwaka huu timu yangu imekuwa sio tena kauka nkuvae. Tuna wachezaji wenye kukava nafasi, kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Tunakwenda kwenye jiji la Baba Kigan Arusha, na imani kabisa tunakwenda kupata matokeo sahihi. Wana Simba huku wapo, Simba burudani wapo, kaka yetu Saleh Majapa yupo huku, kwa mimi sina wasiwasi. Naona kabisa tunakwenda kupata alama tatu, faraja kwa wana Simba. Kwa hiyo itakuwa sio rahisi mechi mbili tupate suluhu zifuatane back to back, ni ngumu hiyo, sio mnyama Simba. Mimi naona kabisa tunakwenda kupata matokeo ya alama tatu, na wakijipindua tutapiga goli nyingi, kwa sababu Arusha ni kwetu. Wakijipindua tutapiga goli nyingi. Kikosi tunacho, sina wasiwasi na yote, na ubaya ubwela utakuja kuwatokea wao huko kaskazini.